Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Ulimwengu wakaribisha mwaka mpya 2021 kwa shauku kubwa, sherehe zikikosa mbwembwe kutokana na janga la virusi vya korona. Waasi wa ADF waua watu 25 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mkataba wa biashara huru kati ya mataifa ya Afrika waanza kutekelezwa leo, huku wataalamu wakieleza matumaini madogo sana ya kufanikiwa. Heri za mwaka mpya. Matumaini yetu sote kwamba mwaka 2021 utaleta tabasamu kwetu sote. Kutoka Washington DC, Marekani, hii ni Duniani Leo, habari kutoka sehemu mbalimbali duniani. Hujambo na karibu. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Ulimwengu umekaribisha mwaka 2021 kwa shauku kubwa, sherehe za kukaribisha mwaka mpya zikikosa mbwembwe kutokana na kuwepo hatari ya kuambukizwa virusi vya korona. Miji kadhaa ilifuta sherehe za kuadhimisha mwaka mpya, huku viongozi wakiwahimiza watu kusherehekea mwaka mpya kwa njia salama. Mji wa New York hapa Marekani, ambao kwa kawaida huwa na shughuli nyingi za kusherehekea mwaka mpya, ulikuwa na shughuli chache sana na kukosa mandhari yake. Maafisa wa usalama walikuwa wachache sana mjini humo, chini ya 80%. Katika baadhi ya nchi kama Ufaransa, Italy, Uturuki, Latvia, Jamhuri ya Czech na Ugiriki, maafisa waliweka masharti ya kuzuia watu kutoka nyumbani kwao usiku. Tukiachana na kukaribisha mwaka mpya, raia 25 wameuawa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na mashambulizi ya waasi wanaoripotiwa kuwa wa kundi la Allied Democratic Forces ADF. Mkuu wa utawala katika mji wa Beni, Donald Kibwana, amesema kwamba wanajeshi wamepata mili ya watu 25 wakati walipokuwa wanawasaka waasi wa ADF jana Alhamisi. Waasi wa ADF kutoka Uganda ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu miaka 1990 ni miongoni mwa makundi ya waasi 100 yanayopatikana mashariki mwa DRC. Mashambulizi ya makundi ya wapiganaji yamekuwa yakiendelea mashariki mwa DRC kwa muda mrefu. Sehemu hiyo imetengwa na serikali kuu ya Kinshasa kwa muda mrefu. Mwezi Julai mwaka uliopita, maafisa wa Umoja wa Mataifa walisema kwamba mashambulizi hayo huenda yanafikia uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Kulingana na Umoja wa Mataifa, zaidi ya raia 1000 wameuawa na kundi la ADF kati ya mwaka 2019 na 2020. Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameomba maseneta walio karibu naye kuunda kundi la maseneta na wabunge wanaoweza kumsaidia kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri linalotawaliwa na watu wanaomuunga mkono aliyekuwa rais wa nchi hiyo Joseph Kabila. Tshisekedi alivunja mkataba wa magavana madaraka na wa kugawana madaraka na Kabila mnamo mwezi Desemba. Kabila aliondoka madarakani Januari mwaka 2019 baada ya kutawala Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda wa miaka 18, lakini watu walio karibu naye bado wanadhibiti bunge. Rais Tshisekedi amesema kwamba mgawanyiko katika muungano wake na Kabila umekwamisha juhudi zake za kumaliza mashambulizi ya makundi ya waasi mashariki mwa Kongo kulipo na utajiri mkubwa wa madini, kufanya mabadiliko katika mfumo wa mahakama pamoja na kupata ufadhili kutoka shirika la fedha duniani IMF pamoja na Benki Kuu ya Dunia. Viongozi wanaomuunga mkono Rais Tshisekedi katika bunge la nchi hiyo walipiga kura Desemba tarehe 10 na kumwondoa spika wa bunge hilo ambaye ni mshirika mkubwa wa Joseph Kabila. Tshisekedi amemteua Seneta Modeste Bahati kusimamia shughuli ya kuhakikisha kwamba muungano wa Senate ama maseneta wanaomuunga mkono una wafuasi wengi kusaidia katika kutekeleza lengo lake. Iwapo Tshisekedi atafaulu kupata idadi kubwa ya maseneta, Bunge litakuwa na uwezo wa kuwasilisha mswada wa kutokuwa na imani na serikali ya Waziri Mkuu Sylvestre Ilunga ambaye ni mshirika mkuu wa Joseph Kabila. Ripoti ya tume ya kutetea haki za kibinadamu imesema kwamba maafisa wa usalama wa Ethiopia waliua zaidi ya watu 75 na kujeruhi zaidi ya 200 wakati wa machafuko yaliyotokea baada ya kuuawa kwa aliyekuwa mwanamuziki maarufu Hachalu Hundessa mnamo mwezi Juni na Julai mwaka uliopita. Ripoti hiyo imesema kwamba kwa jumla watu 123 waliuawa na 500 kujeruhiwa katika machafuko hayo ambayo maafisa wa usalama wanalaumiwa kwa kulenga raia. Ripoti ya tume ya kutetea haki za binadamu inataja mauaji hayo kwa uhalifu dhidi ya binadamu. Baadhi ya waliouawa walikatwa vichwa na wengine kuteswa. Machafuko ya kikabila ni tatizo kubwa sana kwa utawala wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed aliyeshinda tuzo ya amani ya Nobel. Abiy amekuwa akihimiza zaidi ya makabila 80 ya Ethiopia kuungana na kuishi kwa amani. Mwanamuziki Hachalu Hundessa alikuwa mkosoaji maarufu wa serikali aliyeshiriki pakubwa katika maandamano ya kupinga serikali yaliyopelekea Abiy Ahmed kuingia madarakani mwaka 2018 na kutangaza mabadiliko makubwa ya kisiasa. Zaidi ya watu 6,000 walikoseshwa makao, mali kuharibiwa wakati wa machafuko yaliyotokea kufuatia kifo cha Hachalu Hundessa.
Mwaka mpya unapoanza hii leo, Marekani inajikuta na zaidi ya wagonjwa 123,000 waliolazwa hospitali kutokana na ugonjwa wa COVID-19, ikiwa ni rekodi nyingine kwa siku 4 mfululizo. Jimbo la California na hasa wilaya ya Los Angeles ndizo zimeshuhudia ongezeko kubwa zaidi la uambukizaji, wagonjwa kulazwa hospitali na vifo mnamo wiki chache zilizopita. Kwa sehemu kubwa, maafisa wa afya wanasema inatokana na siku kuu mashuhuri ya Thanksgiving ya mwisho wa mwezi Novemba. Gavana wa jimbo la Georgia kwa upande wake, Brian Kemp, anasema kwamba ukumbi mkubwa wa mkutano utaanza kuwapokea wagonjwa baada ya hospitali kujaa. Wataalamu wa afya wanaonya kwamba idadi ya wagonjwa inatarajiwa kuongezeka kutokana na siku kuu za mwisho wa mwaka ambapo Wamarekani wengi wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali na kusanyika pamoja na familia na jamaa zao kusherekea mwisho wa mwaka. Uingereza imeanza enzi mpya hii leo ya kutofuata tena kanuni na sheria za Umoja wa Ulaya EU katika masuala ya usafiri, biashara, uhamiaji na ushirikiano wa usalama. Usafiri katika kivuko cha mpaka kati ya Uingereza na Ufaransa ulikuwa shwari kinyume na ilivyotarajiwa, ambapo kulikuwa na hofu ya kukwama usafiri kutokana na mabadiliko ya kanuni za mpakani. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema hivi sasa wana uhuru wa binafsi na uwezo wa kufanya mambo yao kwa njia tofauti na bora zaidi baada ya kukamilika kwa utaratibu wa Brexit. Lakini wapinzani wa kutaka Uingereza kutojiondoa kutoka EU wanashikilia kwamba nchi hiyo itakuwa katika hali mbaya zaidi ya uchumi na maisha. Uingereza ilijiondoa rasmi kutoka jumuiya ya uchumi na kisiasa ya mataifa 27 EU hapo Januari 31 mwaka jana, lakini iliendelea kufuata kanuni za biashara za EU kwa miezi 11 wakati pande zote mbili zikijadiliana juu ya ushirikiano wao wa baadaye. Waokozi kutoka Sweden wameungana na wale wa Norway hii leo kuanza kazi hatari ya kuwatafuta watu 10 waliopotea baada ya mmomonyoko wa ardhi uliotokea katika kijiji kimoja nchini Norway mapema wiki hii. Kuna theluji nyingi inayoanguka hivi sasa katika kijiji cha Asker, kilomita 25 kaskazini mashariki ya mji mkuu wa Oslo, ambako nyumba zilibomoka na kuanguka kwenye mporomoko kutokana na mmomonyoko wa ardhi. Mkuu wa polisi Roy Alkvist anasema nyumba moja ama mbili zilizoanguka huenda ziko salama kwa waokozi kufikia na kuingia. Helikopta za jeshi zimekuwa zikitumiwa tangu Jumatano kuwatafuta watu waliopotea, na leo waokozi watatumia gari maalum la kijeshi litakalowawezesha kufanya kazi zao. Na Waaustralia wataanza kuimba wimbo wa taifa uliofanyiwa mabadiliko kuanzia hii leo baada ya Waziri Mkuu Scott Morrison kutangaza jana juu ya mabadiliko ya baadhi ya maneno yake. Wimbo huo hautotaja tena Australia ni kijana na huru Katika juhudi za kumulika historia ndefu ya wazao wa taifa hilo. Tangazo hilo liliwashangaza wengi, lakini limeungwa mkono na serikali nzima. Bwana Morrison anasema ana matumaini mabadiliko hayo yataleta hisia ya umoja wa taifa. Watu wamekuwa wakiishi Australia kwa miaka elfu kadhaa kabla ya kutawaliwa kama koloni na walowezi wa kizungu waliofika huko kutoka Uingereza mnamo karne ya 18.
Mkusanyiko wa habari nyingine za dunia umesomwa na Abdu Shakur Abud. Hii ni Sauti ya Amerika. Tume ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika imetangaza kumaliza shughuli za kulinda amani Darfur nchini Sudan na kuanza mchakato wa kuondoa wanajeshi wake baada ya miaka 13. Wakazi wa Darfur hata hivyo wanahofu kwamba usalama unaweza ukaharibika na mapigano kuanza tena. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Mapigano yalizuka huko Darfur mwaka 2003 wakati waasi wa kabila la walio wachache walipopambana na serikali yenye Waarabu wengi mjini Khartoum, ambayo ilijibu kwa kuandikisha na kuwapatia silaha wanamgambo ambao walijulikana kama Janjaweed. Jumla ya watu 300,000 waliuawa na milioni 2.5 kukoseshwa makazi kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Tume ilisema kuwa serikali ya Sudan itachukua jukumu la kuwalinda raia katika eneo hilo. Mzozo mbaya wa Darfur kwa kiasi kikubwa umepungua katika miaka ya karibuni, na dikteta wa muda mrefu Omar al-Bashir, ambaye anatakiwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa makosa ya mauaji ya kimbari na uhalifu mwingine katika mkoa wa Magharibi, aliondolewa madarakani mwaka jana. Lakini serikali ya mpito nchini humo bado ni tete na mapambano ya kikabila bado yanatokea mara kwa mara, ikiwemo mapambano ya wiki iliyopita yaliyosababisha vifo vya watu 15 na darzeni kujeruhiwa. Wakazi wa Darfur wengi wao bado wako katika kambi kwa miaka mingi baada ya kukimbia makazi yao, waliitisha maandamano katika wiki za karibuni dhidi ya kuondoka kwa tume hiyo.
لغاية اللحظة لم تتم.
Mpaka hivi sasa hakuna amani kamili nchini Sudani, na kwa sababu hiyo tunapinga kuondoka kwa tume ya UNAMID. Kwa UNAMID kuondoka, ni vyema kuwepo na mkataba wa kina na kamili wa amani kwa ajili ya watu wa Sudan, kuwanyang'anya silaha wanamgambo wa Janjaweed na kumshitaki mtu yote ambaye ametenda uhalifu nchini Sudan.
Umoja wa Mataifa umesema kwamba kikosi cha ulinzi wa amani ambacho kitaondolewa ni takriban wanajeshi 8,000 wenye silaha na wafanyakazi raia, hatua ambayo itaanza mwezi huu wa Januari na kukamilika katika kipindi cha ndani ya miezi 6. Mkazi wa muda mrefu katika kambi ya Kalma, Othman Abdul Qasim, anahofia kwa kuondoka kwa wanajeshi kutaashiria matatizo makubwa kwa wakazi wa Darfur, kutawaacha katika hatari ya kukumbwa na ghasia zaidi.
ما لم نجد أمن أولا نضمن حياتنا.
Tunahitaji dhamana kwa maisha yetu na jumuiya ya kimataifa ni vyema itoe hilo. Pia tunataka Omar Hassan Ahmed al-Bashir na wenzake 52 ambao walitenda uhalifu wa mauaji ya kimbari washtakiwe kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu na kuwanyang'anya silaha Janjaweed. Tulipwe pia fidia kufukuzwa kwa walowezi kutoka katika vijiji vyetu. Hivi sasa tuna tatizo kubwa na tunataka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa awajibike pamoja na maafisa wa UNAMID.
Tume ya kisiasa ya Umoja Mataifa UNITAMS itawekwa huko Darfur baada ya UNAMID kuondoka. Itakuwa na jukumu la kusaidia kipindi cha mpito Sudan, kujenga amani na utoaji wa misaada. Kufuatia mapambano ya wiki iliyopita, mamlaka nchini Sudan imesema wanajeshi wa serikali watapelekwa katika mkoa huo na kudhibiti ghasia zozote. Khadija Riami, VOA, Washington.
Asante Hadija Riami. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo ambayo licha ya kwamba tunaukaribisha mwaka mpya, sherehe zipo, lakini ni siku pia ambayo imesheheni habari za mauaji DRC, mgogoro wa madaraka huko huko DRC, ripoti kuhusu mauaji Ethiopia, mgogoro Darfur, ukosefu wa usalama na mengine kama hayo. Lakini yote 9, 10 ni tumaini kwamba mwaka 2021 utakuwa wa amani na utakuwa na mabadiliko. Napisha matangazo ya muda mfupi.
Nami Kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari. Hii ni Kwa Undani. Tunazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
Kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Nchi za Afrika zimezindua ushirikiano wa biashara huru baada ya miezi kadhaa ya kucheleweshwa kuanza utekelezaji wake kutokana na janga la virusi vya korona. Lakini wataalamu wanasema kwamba utekelezaji wa mpango huo huenda ukachukua miaka mingi. Mpango wa biashara huru kati ya mataifa ya Afrika unalenga kuwaleta pamoja watu bilioni 1.3 katika muungano huo wenye soko lenye thamani ya dola trilioni 3.4 ambalo ndilo kubwa zaidi tangu kuanzishwa kwa shirika la biashara ulimwenguni. Wanaunga mkono mpango huo wanasema kwamba utaimarisha biashara kati ya nchi za Afrika na kuwezesha bara la Afrika kuimarika kiuchumi. Benki Kuu ya Dunia inakadiria kwamba biashara huru Afrika inaweza kuondoa mamilioni ya Waafrika kutoka kwa umaskini kufikia mwaka 2035. Changamoto katika utekelezaji wa biashara huru Afrika ni pamoja na usafiri mbovu katika baadhi ya nchi. Kila nchi ya Afrika isipokuwa Eritrea imesaini mpango huo na nchi 34 zimeidhinisha utekelezaji wake. Wakati dunia inasherehekea mwaka mpya wa 2021, mwaka 2020 utakumbukwa kama mwaka ambao Marekani iliongoza katika idadi ya watu walioambukizwa na kufariki dunia kutokana na virusi vya korona. Mwaka 2020 pia utakuwa mwaka ambapo uchaguzi wa Marekani ulizusha utata mkubwa kuwahi kushuhudiwa. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili.
Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Marekani imekuwa nchi iliyokumbwa vibaya sana na ugonjwa huo wa hatari wa korona kutokana na kutojitayarisha na uongozi ambao haukutilia maanani janga hilo. Lawrence Gostin wa chuo kikuu cha Georgetown anasema makosa yalianza pale miji ilipokuwa inafunga shughuli zake zote huko China na Ulaya. Marekani ilikuwa bado haijachukua hatua.
We didn't prepare. We knew this was coming. We should have known.
Hatujajitayarisha, tulijua hali hii inatufikia.
We should have been prepared.
Ilitubidi kujitayarisha ilipofika mara ya kwanza, na tatizo kubwa lililojitokeza ni upimaji.
When it did hit, the first major problem that arose was testing.
Mbali na tatizo hilo, wachambuzi wanasema ilikuwa ni swala la uongozi. Rais Donald Trump hakupatia umuhimu tatizo hilo hata baada ya kutangazwa kuwa ni janga la afya duniani.
Because of all we've done, the risk to the American people remains very low.
Kutokana na kila kitu tulichokifanya, hatari ni ndogo kwa Wamarekani kuathirika, kwani tunao wataalam mahiri kuliko
We have the greatest experts in the world, really in the world.
Was testing.
mahali pengine popote duniani. Tuna uwezo mkubwa wa kukabiliana na janga hili.
Na kufikia wakati huu tunapotayarisha makala haya, Marekani imekuwa na wagonjwa zaidi ya milioni 18 na zaidi ya 300,000 wamefariki. Habari nzuri hata hivyo ni kwamba inatia matumaini ni kupatikana kwa chanjo na kampeni kuanza mapema mwezi wa Disemba. Watu wameanza kuchanjwa na wataalamu wanasema hapa Marekani huenda kufikia Juni nusu ya Wamarekani wote watakuwa wamepata chanjo. Rais mteule Joe Biden ameweka swala hilo kuwa kipaumbele chake na kuteua mara moja tume maalum ya wataalamu kuongoza juhudi za kutokomeza ugonjwa huo. Biden alipata ushindi mkubwa kwenye uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu akimshinda Rais Donald Trump kwa zaidi ya kura milioni 6 na kupata kura 306 za wajumbe wa uchaguzi. Matokeo hayo hayakumridhisha Rais Trump aliyeandaa kampeni ya kufikisha malalamiko mahakamani.
Thank you very much. We'll maybe see you at exciting day, particularly on the part of the Democrat Party of Detroit.
Alifikisha zaidi ya mashtaka 50, lakini hatimaye mahakama kuu ikaamua kwamba hakukuwa na msingi wa mashtaka kutokana na ukosefu wa ushahidi.
Why are we listening to North Korea today if it has already been ruled in?
Trump hadi hivi sasa hajakubali kuwa ameshindwa na anaendelea na madai kwamba kulikuwa na wizi kwenye uchaguzi. Kwa vyovyote vile, wachambuzi wanasema Biden ataapishwa rasmi hapo Januari 20 akiwa ameweka historia mpya hapa Marekani kwa kuteua baraza la mawaziri lenye mchanganyiko wa watu na hasa kuteua wanawake wengi zaidi katika nafasi za juu kuwahi kushuhudiwa hapa nchini. Na tukio ambalo haliwezi kusahaulika hapa Marekani mwaka huu ni maandamano ya miezi kadhaa ya kupinga ubaguzi wa rangi na kutetea haki za kiraia kufuatia kuuliwa kwa Marekani mweusi George Floyd huko Minneapolis. Tukio hilo lilionekana kwenye video na kuenea kote duniani pale polisi mzungu akimwekea goti kwenye shingo hadi kufariki. Ghasia zilizuka pembe zote za Marekani na maandamano makubwa kufanyika katika mataifa mengi duniani. Maandamano mengine yaliyofanyika ni kuadhimisha miaka 4 tangu maandamano makubwa ya kudai haki za wanawake kufanyika hapa Marekani mwanzoni mwa mhula wa Rais Trump. Wanawake waliandamana kila mwaka, lakini mwaka huu walijitokeza kwa wingi katika kila pembe, wakitaka watu kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili kubadilisha utawala uliokuwepo. Sarah Fleisch Fink wa taasisi ya kitaifa ya ushirikiano kati ya wanawake na familia anasema kazi kubwa kwa Biden hivi sasa ni kurudisha tena sheria na sera hizo zilizoondolewa.
The need for the Biden-Harris administration and all of these agencies is to both consider what's needed proactively and what needs to be pulled back and what needs to be restored.
Kuna haja kubwa ya utawala wa Biden na Harris na idara zote kutafakari yale yanayohitajika kuchukuliwa hatua mapema na yale yanayohitajika kuondolewa na yale yanayohitaji kurudishwa.
And so it's critical that all of those things are considered in terms of the policy.
Na kwa hivyo ni muhimu kwa mambo hayo kuchukuliwa juu kwenye vipaumbele vya sera zao.
Makampuni ya teknohama yenye teknolojia ya kisasa yamefaidika sana kutokana na janga la COVID, lakini wakati huo kubuni njia chungu nzima za mawasiliano kutokana na watu kulazimika kubaki nyumbani, kufanya kazi nyumbani, pamoja na wanafunzi kusomea kutoka nyumbani. Eric Ries, mwandishi wa kitabu cha The Lean Startup, amesema teknolojia mwaka huu imeokoa maisha ya watu wengi sana.
There's no question that for millions of people, tech was a lifesaver.
Hata kidogo, kwa mamilioni ya watu, teknolojia imekuwa kitu cha kuokoa maisha yao. Je, nani aliweza kufikiria mwanzoni mwa janga hili mapema mwaka huu tungeliweza kuwa na chanjo ifikapo mwishoni wa mwaka?
Have the president will ever It took such a long time to get any of these apps deployed. Can you imagine at the beginning of the crisis 2020 would have a vaccine successfully deployed before contact tracing apps?
Na je, nani alifikiria tutakuwa na apps chungu nzima za kufanya mambo mbalimbali kukidhi mahitaji yetu?
Or, there were no viable.
Kutokana na teknolojia hiyo, wasanii hasa wanamuziki wameweza kuwafurahisha na kutumbuiza watu kupitia ukurasa wa mtandao kama Zoom na mengineo, na mikutano takriban yote imekuwa ikifanyika kupitia mawasiliano ya mtandao mwaka huu hapa Marekani na kimataifa. Lakini pigo kubwa hapa Marekani pia ni watu kupoteza ajira zao. Karibu watu milioni 30 wamepoteza ajira tangu kuanza kwa COVID-19 na biashara nyingi kubwa kubwa kufungwa. Kiwango cha umaskini pia kimeongezeka kufikia asilimia 19 ya Wamarekani wote wako katika hali ya umaskini kulingana na taasisi ya Pew. Na kwa kumaliza, habari ya kusikitisha mwaka huu ni kifo cha mchezaji mashuhuri wa mpira wa vikapu Kobe Bryant aliyefariki kutokana na ajali ya helikopta mwanzoni mwa mwaka huu mwezi Januari. Ingawa kuna watu wengine mashuhuri wengi waliofariki, ikiwa ni pamoja na jaji wa mahakama kuu Ruth Bader Ginsburg na mwanasiasa mtetezi wa haki za kiraia John Lewis, miongoni mwa walogusa watu wengi hapa Marekani.
Tunaanzia huko nchini Kenya, ambapo rais wa chama cha riadha nchini humo Athletics Kenya AK Jack Tuwei anasisitiza kuwa wanariadha wote wanaotaka kushiriki michezo ya Olympic ya Tokyo lazima wazingatie kanuni zilizowekwa dhidi ya matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu. Tuwei alizungumza Alhamisi wakati Rais Uhuru Kenyatta alitia saini mswada wa kupinga matumizi ya madawa hayo kuwa sheria. Sheria hiyo mpya imefanya marekebisho sheria ya mwaka 2016 kwenda sambamba na kanuni za dunia mwaka 2021 kupinga matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu. Akizungumza na vyombo vya habari, Tuwei alisema Kenya inahitaji kujitoa katika fungu A ambako ilikuwa imewekwa na shirikisho la riadha duniani kutokana na ongezeko la matumizi ya madawa hayo miongoni mwa wanariadha wa nchi hiyo. Kenya inatazamiwa kupeleka kikosi kikubwa katika michezo ya Olympic ya Tokyo inayotazamiwa Julai 23 hadi Agosti 8 mwaka huu. Michezo hiyo iliahirishwa mwaka jana kutokana na janga la virusi vya korona.
Na tukielekea katika ligi ya NBA hapa Marekani, Devin Booker alipata pointi 25 na kusaidia mara 7 wakati timu yake ya Phoenix Suns ilipojipatia ushindi wa pointi 106-95 dhidi ya vijana wa Utah Jazz na hivyo kushinda mechi zake 4 kati ya 5 kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2009. Wenzake Jae Crowder na Michael Bridges walipata pointi 16 kila mmoja katika mechi hiyo ya ukanda wa magharibi. Kwingineko katika ligi hiyo, Houston Rockets walipata ushindi wa kwanza wa msimu huku James Harden akipata pointi 33 katika ushindi wa pointi 122-19 dhidi ya Sacramento Kings. Naye John Wall alipata pointi 22 katika mechi yake ya kwanza baada ya kuwa nje kwa miaka miwili kutokana na kuumia. Katika kanda ya mashariki, Philadelphia 76ers walishinda pointi 116-92 dhidi ya Orlando Magic, huku Joel Embiid na Seth Curry wakijipatia pointi 21 kila mmoja. Nayo Toronto Raptors walipata ushindi wao wa kwanza katika mechi 4 wakifunga New York Knicks pointi 100-83, wakati Chicago Bulls walipata ushindi wa pointi 133 dhidi ya 130 dhidi ya vijana wa hapa Washington Wizards. Naye bingwa wa mashindano ya magari ya Formula 1 Lewis Hamilton amepewa tuzo ya ushujaa katika orodha ya tuzo za Malkia ya Uingereza mwaka 2021. Tuzo hiyo ambayo itamfanya Lewis kuitwa Sir Lewis Hamilton imetolewa mwishoni mwa mwaka ambapo Hamilton alifikia rekodi ya Michael Schumacher ya kushinda taji 7 za mashindano hayo ya dunia ya Formula 1 na hatimaye kumpita Mjerumani huyo katika jumla ya ushindi. Lewis alijaribu pia kuongeza idadi ya watu tofauti wanaoshiriki katika mchezo huo ambao hadi sasa unashirikisha zaidi ya wazungu, na akazungumzia pia dhidi ya ubaguzi wa rangi katika mchezo huo. Hamilton ni bingwa wa tatu mashindano ya Formula 1 kupata tuzo hiyo ya Malkia, wengine wakiwa Jack Brabham mwaka 78 na Jackie Stewart aliyepata tuzo hiyo mwaka 2001. Tukielekea katika tennis, mchezaji nambari 1 katika mchezo huo Andy Murray amejitoa katika mashindano ya Delray Beach Open huko Florida, si kwa sababu ya kuumia, ila kutokana na kuongezeka kwa kesi za COVID-19, hasa kutokana na usafiri baina ya bara Ulaya na Marekani. Murray ambaye alikuwa aanze msimu wa mwaka huu 2021 katika mashindano hayo, alisema alitaka kupunguza uwezekano wa kuumia kabla ya mashindano ya Australian Open ambayo yanaanza Februari 8. Mchezaji huyo wa Uingereza mwenye umri wa miaka 33 ambaye sasa anaorodheshwa kama mchezaji namba 122 duniani amekuwa mshindi wa pili mara 5 katika mashindano ya Australian Open. Na kufikia hapo tunakamilisha kona ya michezo. Jina langu ni Sunday Shomari na kutakia mwaka mpya wenye heri na ulio na fanaka. Kwa heri kwa sasa.
Asante mwanaspoti Sunday Shomari, amejitahidi sana mwaka uliopita kukuletea wewe mtazamaji habari za spoti akishirikiana na Idi Ligongo, na mwaka huu ni nyingi sana za spoti. Hii leo vile vile mtazamaji, ni kwamba tunarejea katika ligi kandanda. Mara ya mwisho nilipozungumzia kandanda Jumatatu, mwelekezi wangu upande wa pili alikuwa akicheka kwamba timu yangu ilikuwa inaburuzwa kila mara, inachapwa kuchapwa, lakini tangu wakati huo amenyamaza, hasemi chochote. Inafanya vyema, na usiku huu tena tunashuhudia Idi Ligongo huwa anasema kipute kikiputika. Tunakomea hapo kwa leo. Asante kwa kutazama, nikutakia usiku mwema, wikendi tulivu, mwaka uliojaa heri, uliojaa baraka na uliojaa tabasamu, afya njema. Naitwa Kenneth Bwire.